Bwana, tunaona umemkabidhi gari Innocent Loemba, pengine watu wangetaka kufahamu umemkabidhi gari aina hii ya Crown, uongee kidogo.
Nashukuru sana ndugu waandishi. Leo ni siku njema, ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa. Nimeshuhudia tukimkabidhi gari Innocent Loemba. Sauti ndogo. Tumemkabidhi gari kwa ajili ya matumizi yake Inno Crispin Loemba, na nia ni kwamba sisi Loemba ni mchezaji ambaye tumemleta sisi, tumemsajili sisi, so tunahitaji awe comfortable, na tunafanya hivi katika kukuza thamani ya mchezaji wetu pamoja na kukuza thamani ya klabu ya Simba Sports Club. Haya ni mambo ambayo waga tunaahidi na sisi JAYRUTTY waga tunayatekeleza. Na ifahamike kwamba sio tu kwa Inno Loemba, na hata kwa baadhi ya wachezaji wengine wa Simba tutawakabidhi magari. Leo mmeshuhudia tumemkabidhi Loemba, nadhani next week au end of this week au even weekend hapo tutakabidhi tena gari nyingine tatu kwa wachezaji wengine wa Simba watatu. Tutakuja hapa. Naweza kuwa gari mpya, gari za kisasa, gari zenye thamani ambazo zitaongeza thamani yao pia kama wachezaji. Tunataka wachezaji wawe comfortable, waweze kufocus kwenye kucheza, kutuletea matokeo sisi wana Simba.
Je, kunakuwa kuna sababu nyuma ya utoaji wa haya magari au ni zawadi tu mkiamua mnampa mchezaji?
Yes. Hapana, huu ni tupo katika series ya mambo ambayo tuko kwenye mkataba wa JAYRUTTY na Simba Sports Club. Yeah.
Kiwango cha mechi ya dabi pia kinasababisha Loemba leo kununua gari.
Hapana, hatuja focus kwenye mechi ya dabi tu. Loemba ni mchezaji mzuri na iwe mechi ya dabi ziwe mechi nyingine, mechi zote zina carry uzito wa point 3. Kwa hiyo hii ni motisha kwa wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri katika mechi zijazo.
Na umesema huu ni usajili wake, unaridhishwa na performance yake anavyofanya uwanjani hadi hivi sasa?
So far Loemba anafanya vizuri, sio tu kwa sisi JAYRUTTY na kwa kila mwana Simba anaona hivyo.
Unajisikiaje kuleta mchezaji na akafanya vizuri mapema kabisa?
Kiukweli tunajisikia faraja.
Tungependa kufahamu pia ni vigezo vipi ambavyo vitakuwa vinatumika kuangalia zawadi hii ya gari inaenda kwa mchezaji gani?
No, hapana, nimesema hii si zawadi ya gari. Huu ni utaratibu ambao tunatoa comfortability kwa wachezaji wetu. Swala la gari ni swala ambalo kwa sasa hivi kwa wachezaji si swala ambalo ni swala la tunasema la umuhimu, necessity. Baada ya mechi mchezaji anahitaji kufanya mambo yake ya kawaida, anahitaji kwenda shopping, anahitaji kuzunguka huko na kule. Kwa hiyo ni vyema mchezaji akawa na usafiri wake ambayo inatengeneza privacy kwake pia.
Manake kwenye hili kama lengo ni kuwasaidia wachezaji, manake mtafanya kwa wachezaji wote wa Simba.
Tutafanya kwa wachezaji kadri mkataba wetu unavyoruhusu, kwa sababu tuko na mkataba wa Simba kama nilivyosema, next week tutatoa tena kwa wachezaji wengine watatu. Nadhani wale wengine wa kigeni, si ndio? Kina Libasse Gueye, Anisa Ora pamoja na goalkeeper tutakuja kwa. Then tutakuja tena tutawapa wengine.
Lakini mkataba haujaidhinisha kwamba ni idadi ya wachezaji wangapi ambao mna jukumu la kuwapa zawadi ya gari.
Mkataba unasema ila siwezi kuzungumza.
Lakini pia swali jingine, pindi mchezaji anapokuwa anaondoka, gari itakuwa ni sehemu ya klabu au itakuwa ni mali ya mchezaji moja kwa moja?
Yes. Gari ananunua JAYRUTTY, tukisha kabidhi inakuwa mali ya Simba.
Inakuwa mali ya Simba kwa maana mchezaji anapoondoka anaacha gari.
Mali ya Simba sio mchezaji.
Hata sasa nadhani hapo hizo ni internal contract. Yeah.
Baada sasa ya kutoa magari haya kwa wachezaji ambayo yanapandisha thamani yao, thamani ya klabu kama ulivyosema, tutarajie lini kuona basi la klabu likija?
Swali zuri. Nadhani hili limekuwa ni swali limeulizwa sana. Kama unanifuatilia na unafuatilia page yangu, juzi niliposti, si ndio? Niliweka gari aina ya Irizar, nimeshalinunua na lipo majini kwa sababu niliweka hadi document za usafirishaji, bill of lading. Sasa vitu vikiwa majini, si unajua siwezi kuvisemea, ila tu zinakuja.
Kwa makadirio kama lini linatua?
Next month, next week.
Haiwezi kazi, mtaliona soon, very soon. Naogopa kusema yake mna capture sana, ila
Lakini
Au baada ya Pasaka litakuwa mjini.
cha kuhakikishia kwamba gari lipo na tayari liko majini na linakuja na document nilisha bill of lading.
Litakula Pasaka Dar es Salaam.
Of course itakuwa
Baada ya kutua, linawezekana Simba ikawa ndo klabu ambayo ina basi bora kabisa,
na imani hiyo. Yeah, sababu ni basi zuri, basi la gharama na ni basi nimenunua Europe, la Ulaya. Kwa hiyo ni vizuri. Ni Irizar by the way. Scania Irizar. Nadhani mnajua ni very expensive.
basi kweli.
Yeah. Kwa Simba wataenjoy, watakuwa na basi.
Sawa, shukrani.
tumemaliza kwa.
Asante.